Wa saratani umetajwa kwa sababu ya ukuaji wa maradhi haya hapa nchini, hasa katika kipindi cha miaka hivi karibuni, huku takwimu za ongezeko hilo ukibainika kutokana na Watanzania kujitokeza kupima kama wana maradhi hayo yasiyoambukiza. Siku za hivi karibuni kumekuwa na mwamko wa kiasi kidogo kwa wananchi kuweza kujitokeza kupima juu ya ugonjwa huo wa saratani, kitu ambacho kimesaidia kuwabaini wagonjwa wapya, huku wanaojitokeza kupata matibabu wakiendelea kusalia wachache. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Saratani ya shingo ya uzazi kwa wanawake na tezi dume kwa wanaume ndo saratani zinazotajwa kuongezeka zaidi hapa nchini, huku pia saratani ya ngozi ikielezwa kuwapata watu waishio na ualbino na kukwamisha kufanya shughuli zao. Daktari Shedrack Buswele ni afisa mafunzo magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo saratani kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, amekiri ukuaji wa tatizo hili pamoja na kuzungumzia suala la dawa kupatikana kwa bei ghali.
Kansa nyingi zipo, kwa mfano kansa ya shingo ya kizazi, kansa ya tezi dume na kansa zingine zipo, zote zinakuwa kwa kasi. Yaani hakuna kansa ambayo iko juu kuliko nyingine, lakini zote zinakuwa kwa kasi. So long as ni kansa, zote zinakuja kwa kasi kubwa. Dawa kwa kweli ni bei ghali sana za saratani. Kile kitendo cha kuagiza na kucheleweshwa kuingizwa nchini pia inaweza ikawa changamoto ya ukosekanaji wa dawa kwa kipindi kifupi, lakini baada ya hapo dawa zinapatikana na wagonjwa wanaendelea kufaidika na huduma hizi.
Mbunge wa viti maalum Ali Shaima John amewageukia watu wenye dalili za saratani wajitokeze mapema kwenda hospitali ili wapatiwe tiba, huku akiwasihi wananchi wenye mapenzi mema kuisaidia serikali.
Sasa mimi mara nyingi nilikuwa natoa wito kwamba mtu mwenye albinism akiona kipele kidogo kimemtoka, haraka sana akimbilie hospitali. Lakini ukiacha kile kipele kinakuwa kinaendelea, mwisho wake ni kansa. Na ndio wote wagonjwa wenye kansa imeanza hivyo hivyo, kipele kidogo. Wanasema kinga ni bora kuliko kutibu. Mnapokinga inasaidia kuliko. Nimepita wodini sasa hivi nimewakuta baadhi wapo tayari imeshakuwa kubwa sana ile kansa.
Wagonjwa wengi wa saratani kwenye hospitali ya Ocean Road wanakabiliwa na mahitaji makubwa, kitu kilichowasukuma wanafunzi wa zamani wa shule ya Weruweru kutoa msaada wakiongozwa na mwenyekiti wao Stella Katende.
Takriban shilingi milioni 12 ambazo tulizigawanya katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile tumeweza kuchangia kiasi kidogo katika dawa za kupoza maumivu na vile vile kontena za kuhifadhia chakula, na mchango mwingine ni kwa ajili ya nauli kwa ajili ya wagonjwa ambao wamepata ruhusa, lakini kwa namna moja au nyingine wanashindwa kumudu nauli za kuweza kurudi nyumbani.
Hospitali ya Ocean Road imekuwa ikitoa matibabu kwa wagonjwa wa saratani, ambapo watu wengi wanakuja kutoka mikoa mbalimbali na kuwafanya wengine kushindwa kufika kwa ajili ya matibabu ya haraka, jambo ambalo linahitaji ufumbuzi kusaidia watu wa mikoani.